Mashabiki na wanachama wa Yanga wakiongozwa na ofisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe wamefika kwenye uwanja wa KMC Complex kwa ajili ya kujionea hali ilivyo, huku wakifanya usafi katika baadhi ya maeneo, wakitamba kwamba wanatoa mikosi kabla ya kuanza kutumia kwenye michezo yao ya nyumbani. Wakati huo huo, Ally Kamwe ameeleza sababu za wao kuhamia uwanja wa KMC Complex pamoja na matarajio yao katika dimba hilo ambalo linatumiwa pia na watani wao wa jadi Simba Sports.
Tukio tuliliplan saa 1 na wao wamekuja kweli saa 1, wameungana na sisi hapa na tumeweza kupiga picha vizuri, tumeweza kufurahi vizuri, tumeweza kila mwana Yanga leo kujua atakaa wapi timu yake ikija kutumia uwanja huu wa KMC Complex. Ni uwanja mzuri, uwanja ambao hauna kona kona, hauna makando kando, uko safi kabisa, pichi iko safi, na hapa tunatumia mwanga wa Mungu, hakuna engineer ataenda kupunguza mwanga kwenye taa, kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo tunaamini inshallah yetu Young Africans yatunyookea kutoka hapa Mwenge.
Tuzungumzie nyie kuhamia uwanja huu, lakini unafikiri sababu hasa ambazo zimepelekea mpaka nyie kuhamia uwanja huu ni zipi ambazo zina mashiko na mashabiki wa Yanga wananchi wanatamani kusikia?
Sababu kubwa ni upweke, upweke. Kukaa mbali sisi na mtani wetu hatujazoea. Kwa hiyo tumemfuata alipo. Ule upweke umetusumbua. Kwa hiyo tukasema safari hii mtwende kwa tukapate burudani. Na tumekuja kupata burudani. Wewe imagine siku ya kwanza tayari nina nuru namna hii. Wana Yanga wanapiga ngoma wanafurahi. Ndio ujue upweke mbaya ndugu yangu.
Katika hatua nyingine, Ally Kamwe ameeleza mipango yao kuelekea mechi ya ligi ya mabingwa Afrika dhidi ya Al Hilal ya Sudan ambayo itachezwa Novemba 26 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Ni session ya maandalizi ya timu yetu kwa ajili ya mchezo huo. Sasa hivi kwenye vifua vya wanayanga kote duniani wana hasira nzito kweli, wameiweka hapa. Wako tayari hata kama kuna mechi kesho waje kwa wingi kusimama nyuma ya wachezaji wao tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kabisa inshallah kwa ambacho tumekidhamiria ukifanya tarehe 26, niwaombe mashabiki wa Young Africans tutaanza kuuza tiketi mapema. Kwanza hivi karibuni tunakwenda kuzindua jezi ambayo tumia kimataifa, alafu tutaanza kuuza tiketi mapema sana kwa ajili ya wakati tunakaa njiani. Na siku tarehe 26 ndugu yangu pale kwa Mkapa moto utawaka. Mimi nina message za wachezaji wananiambia tumesikia vilio vya mashabiki. Ali, tarehe 26 waambie waje kwa Mkapa. Nchi itatikisika siku hiyo.
Tuzungumze na focus yenu baada ya kupoteza michezo miwili, maneno ya hapa na pale. Tunafahamu timu kubwa ikifungwa ni story, timu ndogo ikifungwa si story hata kidogo. Focus yenu kwa sasa ipoje psychologically, wachezaji, benchi la ufundi, nini kinaendelea kuhakikisha wananchi wanakaa sawa?
Na sisi tunafahamu kinachotutesa sisi Yanga ni ubora wetu. Ubora wa Young Africans ni mkubwa sana ambako tulifika. Kwa hiyo naamini maneno ambayo yameongelewa ni kwa sababu sisi ni bora, sio kwa sababu watu wanatuchukia, kwa sababu sisi ni bora. Na huo ubora tunataka tukauthibitishe kwenye pitch. Tarehe 26 watakwenda kuona moto halisi wa Young Africans pale Benjamin Mkapa inshallah.